Wakati serikali na makampuni binafsi wanapokubaliana kuchimba maliasili, wananchi wanakuwa na haki ya kujua makubaliano yaliyofikiwa. Makubaliano huwa ndani ya vibali, mikataba, taratibu na sheria. Wakati taratibu na sheria huwa wazi, kwa upande wa vibali na mikataba ni habari nyingine.
Serikali ya Tanzania imeingia katika mikataba kadhaa na wananchi hawajui ni namna gani au ni kitu gani kiko katika ile mikataba. Na kikatiba inaelezwa kwamba kwanza kuna haki ya kupata taarifa, lakini pili, rasilimali hizi ni za nchi, ni za wananchi, na serikali imeweka ina dhamana ya kuzishika. Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi kufahamu ni namna gani au ni masuala gani, ni mambo gani ambayo nchi yao au serikali yao imeingia mikataba na wawekezaji. Lakini pia ukiangalia upepo wa ukuaji wa kiuchumi kwa sasa hivi, tumeona kama sekta ikiwa inakuwa, ikiwa inaendelea, kuwa na teknolojia mpya na makampuni yakizidi kuja kwa wingi. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa, ni muhimu kujua kwa ukuaji ule, kwa ongezeko hilo la makampuni ni kitu gani ambacho serikali ya Tanzania inaingia na wawekezaji.
Uwazi wa mikataba ya mafuta, madini na gesi ni kitu ambacho asasi za kiraia hapa Tanzania lakini na hata ulimwenguni huko tumeona kwamba ni kitu cha msingi na tukisukume kiweze kuwepo kwa sababu kubwa mbili tatu. Sababu ya kwanza kabisa, tufahamu kwamba mafuta, madini na gesi ni rasilimali ambayo inakwisha. Ukivuna au tunaposema ukizidua, utaizidua kwa miaka kadhaa, labda 20, 50, alafu itakwisha, itapotea. Na ikishakwisha inakuachia labda mashimo na madhara mengine. Inaweza ikawa imekuharibia uchumi wako kwa sababu labda hayakusimamiwa vizuri. Sasa tukaona nini cha kutusaidia tuweze kusimamia haya mafuta, madini na gesi vizuri. Ili uweze kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba unapata tozo stahiki, ni lazima ujue mkataba wenyewe. Mkataba kati ya mwekezaji na serikali unasema nini.
Uwazi katika mikataba na vibali inayohusu shughuli za uziduaji wa madini, mafuta na gesi ni hitaji kubwa ili kuhakikisha usimamizi mzuri wa rasilimali wenye manufaa kwa uchumi wa nchi na maendeleo ya watu.
Hali halisi ya sekta ya mafuta, madini na gesi ilivyokuwa inaendeshwa, ilikuwa inaendeshwa kwa usiri mkubwa, lakini pamoja na uwepo wa madini, mafuta na gesi haya kwa wingi kwenye nchi ambazo zina vitu hivi, kulikuwa kuna limbwi la umaskini. Kwa hiyo tukasema no, cha kwanza hebu tujue kwanza ule mkataba unasema nini. Tukishajua mkataba unasema nini, tutajua tuishauri serikali vipi.
Ukiangalia kwa sasa hivi wakati ambapo tupo tunazungumza suala kwa mfano la ukuaji wa viwanda. Tunataka kufahamu ni kiasi gani ambacho serikali inapata, ni kiasi gani ambacho serikali inakusanya ili kusudi kiweze kutusaidia kukuza ajenda ambayo inaendelea.
Ni vyema kufahamu kuwa thamani ya mkataba haitazamwi kwa kuangalia tarakimu ya kifedha tu. Mikataba hubeba makubaliano ya kifedha na hasara zinazoweza kujitokeza. Mikataba hubeba pia maelezo kadha wa kadha kuhusu mambo yanayogusa maisha ya wananchi, kwa mfano, hatua za kupunguza uharibifu wa mazingira, haki ya kutumia ardhi, uhamishaji wa wananchi na haki zao na kadhalika.
Wanafanya environmental, social and impact assessment. Tunataka kufahamu makampuni hayo yanaingia katika mikataba yanasemaje juu ya hilo.
Kuwepo na uwazi wa mikataba ya uziduaji madini, gesi na mafuta kunatoa fursa ya ushiriki wa wananchi. Ni msukumo mzuri kwa serikali kuhakikisha inaingia mikataba yenye manufaa kwa wananchi ambao kimsingi ndio wamiliki wa rasilimali za taifa. Kwa upande mwingine, uwazi ni nyenzo ya ufuatiliaji ili kuhakikisha pande zote husika zinanufaika. Tanzania ilipitisha sheria ya uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji ya mwaka 2015. Dhumuni kubwa la sheria hii ni kuongeza uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji.
Inataka mikataba iwekwe wazi na inawataka kamati ya TEITI imwambie waziri aweke mikataba wazi. Sasa unaweza ukaniuliza wapi tumefikia Tanzania? Yep. Ni miaka Takriban mitatu toka ile sheria imetengenezwa, sasa hivi inakaribia miaka 3, lakini mikataba haijawekwa wazi, isipokuwa kwa tafiti tuliofanya hivi majuzi imeonyesha kwamba Wizara ya Madini ipo kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kwamba hii mikataba inawekwa wazi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mikataba ambayo imekuwa ni siri kwa miaka mingi, mpaka wabunge wamekuwa pia wakipigia kelele na kuomba waoneshwe, na wao kama wawakilishi wa wananchi lakini wamekuwa wakinyimwa, muda si mrefu itawekwa wazi. Kwa ni kazi nzuri sana ya asasi za kiraia, lakini pia ni kazi nzuri serikali imeweza kukubali ushauri wa asasi za kiraia.
Wakati huo huo, asasi za kiraia kupitia mtandao wa HakiRasilimali Publish What You Pay zinapendekeza kwamba mchakato wote wa utayarishaji wa mikataba uwe wazi, wa haki na wenye ufanisi, tokea hatua za upangaji, utoaji wa zabuni, ugawaji linganifu na utoaji wa mikataba hadi utekelezaji. Ili kufanikisha hili, watunga sera na wananchi wana wajibu mkubwa. Mojawapo ya wajibu wa watunga sera ni kupigania upatikanaji wa sheria au ibara mahususi inayohusiana na uwazi, uingiaji, usimamizi na upatikanaji wa mikataba na taarifa katika sekta ya madini, mafuta na gesi.
Sisi kama HakiRasilimali kwa kupitia hii kampeni yetu ya Open Contracting, moja ya mapendekezo ambayo tunayo kwa watunga sera ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uanzishwaji wa jopo la watunga sera hasa wabunge ambao watasimamia masuala mazima ya mikataba. Tunaelewa kuna kamati nyingi sana, lakini kwa kuna specific kamati kwa ajili ya mikataba tu itawezesha wabunge kuweza kuchambua ile mikataba inataka nini na wataishauri serikali kwa upana wake juu ya hii mikataba ambayo nchi inaingia kwenye sekta ya uziduaji. Kwa hiyo kwa wananchi sisi tunapendekeza kwamba waendelee katika kampeni hii kwamba waendelee kudai taarifa kuhusu utayarishwaji wa mikataba ya umma, muundo wa uendeshwaji shughuli, mapato, tathmini ya matokeo kwa mazingira na mgawanyo wa mapato haya yanayotokana na sekta ya madini, mafuta na gesi, hasa katika yale maeneo husika.
Uwekaji wazi wa mwenendo wa upatikanaji wa mikataba utafanikisha thamani kwa fedha, kupungua kwa wizi na rushwa, utekelezaji bora zaidi na mazingira ya biashara ya haki zaidi.